Pumzisho la Mungu kutoka kwa Pasta Andigunyu limekuja nyumbani kwako kukuambia kuhusu siri inayohusu vema ya uzazi wa mwanamume na mwanamke, sehemu ya tatu. Bila shaka kunaye mwanamume na kunaye mwanamke tu, pasipo kujalisha ni silika ipi au ni jinsi ipi, ni mtu, ni mnyama, ni mdudu au ni nani, bali katika ulimwengu wote, katika ufalme wote kuna mwonekano wa wewe uliye mwanamume na kuna mwonekano wa wewe uliye mwanamke. Katika uwepo kuna mwonekano wa wewe uliye mwanamume tu na kuna mwonekano wa wewe uliye mwanamke, pasipo kujalisha ni wapi, ni wapi, ni wapi, kwa kuwa kuna wewe uliye mtu mume na kuna wewe uliye mtu mwanamke. Vivyo pia kwa mwendelezo wa mwonekano wake, kwa majina yake, kwa silika zake, mnyama, mdudu, anga, ardhi, fedha, mali na kila kimoja kwa silika yake, vyote husimama katika mwonekano wa wewe mwanamume na wewe mwanamke, na kufanya katika jinsi ya wewe ulivyo, silika yako wewe mtu, silika yako wewe mwanadamu. Kinachokuhusu wewe mwanamume ni kuketi pamoja na mwanamke. Kinachokuhusu wewe mwanamke ni kuketi pamoja na mwanamume, kwa kuwa jinsi ulivyo tayari umeshakuwa mwanamume kwa wewe mwanamume. Hakuna jinsi nyingine yoyote ya kuongeza au kupunguza ili ndio uje kuwa mwanamume, bali kwa jinsi hivyo ulivyo ndiyo uliye mwanamume pekee. Kwani kokote kule, popote pale, hakuna mwanamume aliye wewe kwa jinsi hiyo ulivyo popote pale ulipo. Ndivyo ilivyo kwako wewe mwanamke. Kinachokuhusu ni kuketi pamoja na mwanamume, kwa kuwa wewe jinsi ulivyo hapo tayari ni mwanamke. Hakuna kingine cha kupunguza au kuongeza ndiyo huitwe mwanamke, bali kwa jinsi hivyo hivyo ulivyo wewe ni mwanamke, si mwanamke tu, bali mwanamke wa pekee, ikimaanisha mbinguni, duniani, popote pale, kwenye silika yoyote ile, hakuna aliye mwanamke wewe, hakuna mwanamke mwingine aliye wewe kwa jinsi hiyo hiyo hapo ulipo, popote pale ulipo. Nini maana yake? Maana yake kwamba ulivyo hapo wewe ni mwanamke wa pekee kwa jinsi hiyo ulivyo. Ulivyo hapo wewe mwanamume, wewe tayari Ni mwanamume wa pekee kwa jinsi hiyo ulivyo. Wa pekee maana yake kwamba hakuna mwanamume mwingine aliye wewe popote pale, kwa jinsi hiyo ulivyo. Na kwa jinsi wewe kuwepo kuwa mwanamume, ndipo huketishwa, ndipo humpata, ndipo humfanya mwanamke wa kufaana au kufanana na wewe, kwani kinachokuhusu ni kuketi pamoja na mwanamke, ni kufanana na mwanamke wa jinsi au wa silika yako wewe jinsi ulivyo. Na kwa kuishi na mwanamke wako huo pamoja, moja kwa moja, kila kitu huketi kwako katika ukamilifu. Kila kitu huketi kwako katika ukamilifu, kwa kuwa kila kitu huja kwako kikiwa tayari viko pamoja, mwanamume na mwanamke. Kila kitu huja kwako vikiwa vimeketi pamoja, mume na mke, kwa jinsi yake, kwa jina lake. Kama ilivyo fedha, fedha ina silika ya kike na kuna silika ya kiume kwa jinsi yake, kwa majina yake, kwa kuitwa kwake na kuitwa upande fulani na upande fulani. Na kwa jinsi hiyo wewe kuishi pamoja na mwanamke moja kwa moja, fedha huja pamoja ikiwa imekaa pande zote, kwani ikija imekaa pande moja haitakaa kwako, bali itatoka kwenda kumtafuta kwanza ule upande wa pili ambao haupo. Ndivyo ilivyo kwenye kingine chochote. Mzazi wako atakuja kwako akiwa kamili, yeye mwanamume mume pamoja na mkewe. Ndugu zako watakuja kamili, yeye pamoja na mwenza wake. Na yote hayo hufanyika tu kwa wewe mwanamume kuketi pamoja na mwanamke wa jinsi yako kwa kumfanya kwako. Kwa wewe mwanamke kuketi na mwanamume uliyemfanya kwa uwepo wa jinsi yako, kwa jina lako. Kwani popote ulipo hautafuti tena kuwa mwanamume, umeshakuwa. Hautafuti tena kuwa mwanamke, umeshakuwa. Ndio maana pumzisho hili la Mungu limekutazama wewe kwamba wewe ndiye uliye vema ya uzazi wa mwanamume. Wewe ndiye uliye vema ya uzazi wa uwepo wa mwanamke. Na kwa uwepo huu wako wewe mwanamke ndio hukuketisha pamoja na mwanamume. Kwa jinsi hiyo hiyo ya uwepo wako wewe mwanamke, Ketisha pamoja humfanya mwanamume wa jinsi hiyo yako hivyo hivyo ulivyo. Ndivyo ilivyo kwako wewe mwanamume, uwepo wako hapo ulipo ndio humfanya mwanamke wa jinsi yako vile vile alivyo, kwa jinsi hiyo hiyo alivyo, na kinachobaki kwako ni kuishi wanamume huo, kwani vyovyote vile ulivyo ni mwanamume uliokamilika, ni mwanamke wewe uliyekamilika, na umeketi na huyo mume au mwanamume, umeketi pamoja na huyo mwanamke kwa kumfanya kwako, kwa uwepo wako wa jinsi yako ya silka yako, hivyo hivyo ulivyo na yeye vile vile alivyo, kwa sura mmefanana na kuketi pamoja. Ndiyo, na imekuwa hakuna kingine zaidi ya kufanya zaidi ya uwepo wako tu hapo ulipo, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye familia yako, nyumbani kwako, popote pale ulipo, uwepo wako ndio unaotosha kukuweka pamoja, kukuweka pamoja na mwanamume, kukuweka pamoja na mwanamke. Ndio maana inakwambia kwamba uwepo wako wewe mwanamume kwa jinsi hiyo hiyo ulivyo sasa hivi umekamilika, hauna kingine cha kuongeza, ili ndipo uitwe mwanamume, kwa kuwa mwanamume ni jinsi vile wote wewe ulivyo na si kiungo tu kimoja. Mwanamke ni jinsi hivyo wewe ulivyo wote sasa hivi, na si kiungo tu kimoja. Na ndio maana jinsi ulivyo hapo umekamilika, kwa kuwa kabla ya kumpata wa kufanana na wewe ni lazima kwanza wewe uwepo. Kabla ya kumpata mume au mwanamume wa kufanana na wewe mwanamke, ni lazima kwanza wewe mwanamke uwepo. Na kwa jinsi hivyo ulivyo ndivyo uwepo wako ulivyo. Pia wewe mwanamume, ili upate wa kufanana na wewe ni lazima kwanza wewe uwepo, ikimaanisha ulianza kwanza kuwa mwanamume kabla ya kumpata mwanamke. Wewe mwanamke ulianza kuanza kuwa mwanamke kabla ya kumpata mwanamume, na kwa jinsi hivyo ulivyo ndivyo jinsi ulivyoanza na kufanya Hakuna mwingine wa kukuongezea wanamke wako wa jinsi ulivyo, wala mwingine wa kukuongezea wanamume wako wa jinsi ulivyo, kwa kuwa wewe umeanza kuanza kuwa kabla ya huyo wa kufanana na wewe. Na hapo ulipo, akiwa mwanamume yupo mbele yako, akiwa mwanamke yupo mbele yako, basi imetosha kwamba wewe ni mwanamume, imetosha kwamba wewe ni mwanamke. Na kwa jinsi ya kuishi kwako unaishi mapenzi ya wanamume wako, na kwa jinsi ya kuishi kwako unaishi mapenzi ya wanamke wako. Kwa kuwa unapokuwa mwanamke, vyote huja kuketi pamoja nawe kwa ukamilifu. Afya, uzima, fedha, mali, utajiri, nyumba, mashamba, biashara, kwa kuwa kila kimoja kilikutaka kwanza wewe ukamilike kuwa mwanamke, ukamilike kuwa mwanamume, na ndipo huketi pamoja nawe. Lakini vyote visikufanye wewe ndio ukamilike, kwa kuwa wewe mwanamume umekuwepo kwanza kabla ya kumpata huyo wa kufanana na wewe. Wewe mwanamke umekuwepo kwanza kabla ya kumpata huyo wa kufanana na wewe. Kwa hiyo jinsi ulivyo hapo, wewe ndiye uliye vema ya uzazi wa mwanamume. Wewe ndiye uliye vema ya uzazi wa mwanamke. Wewe mwanamke, uwepo wako unatosha katika ukamili na ukamilifu wa kuketi mwenyewe hapo ulipo. Hakukuwa na wa kufanana na wewe kabla ya wewe kuwepo hapo. Hakukuwa na wa kufanana na wewe mwanamke kabla ya wewe mwanamke kuwepo. Na huyo wa kufanana na wewe yupo hapo kwa kumfanya kwa uwepo wa jinsi hiyo ulivyo popote pale ulipo. Kwa hiyo ukiwa mwanamume, basi mwanamke akiwepo popote pale umekamilika. Ukiwa mume ni kuishi pamoja na mke. Ukiwa mke ni kuishi pamoja na mume. Kwa kuwa unapokuwa mume tu tayari una mke. Unapofika katika hatua ya kuwa mke tu tayari una mume. Unapofika hatua ya kuwa mwanamke tu tayari mwanamume yuko hapo. Unapofika hatua ya kuwa mwanamke tu au mwanamume tu tayari mwanamke yuko hapo kuketi nawe. Ndio maana katika uwepo huu wa Mungu, pumzisho hili la Mungu linakupa mambo katika urahisi wake, kwamba uwepo wako huo unatosha, kwamba hautakosa kukaa na mwanamke kwa furaha wewe mwanamume.
Hautakosa kukaa na mwanamume kwa furaha we mwanamke, hautakosa kukaa na huyo mke kwa furaha we mwanamume, hautakosa kukaa na huyo mume kwa furaha we mwanamke, kwa kuwa uwepo wako jinsi ulivyo unatosha. Kwani unapokuwa mwanamume na kuketi pamoja na mwanamke, ndivyo fedha huja katika ukamilifu, mali huja katika ukamilifu, kila kimoja huja katika ukamilifu, kwa kuwa kila kitu hupenda kutembea katika ukamilifu wa raha yake. Fedha hutaka kutembea na pande zote mbili. Kuna pande ya kiume na upande wa kike. Ardhi una upande wa kiume na upande wa kike, unataka utembee kwa pamoja. Na kutembea kwa pamoja ni mpaka wewe nawe uwe umekamilika kuwa na pande mbili zote kwa wakati mmoja. Kila kitu hupenda kutembea vikiwa pamoja, vimekaa kwa kufanana. Kwa kuwa usipokuwa katika ukamilifu wa kuwa mwanamume au mwanamke, ndivyo mali, ndivyo fedha, ndivyo watoto, ndio kila kimoja huja pasipo ukamilifu, kwa kuwa bado na vyenyewe hutafuta walio wa kufanana na wao, wa jinsi zao, wa silika zao. Na sasa mpo pamoja, lakini hamkuonana, kwani ulizani ulivyo hapo bado kuna kitu cha kuongeza, ndio uwe wewe. Lakini ninakwambia hapo ulipo, jinsi ulivyo hapo ndio wewe katika ukamilifu huo. Basi na sasa ninakupa pumzisho la wanamume wako hapo ulipo, raha ya kuwa mwanamume, raha ya kuwa mwanamke, kwa kuwa popote ulipo ni lazima utaketi na aliye wa kufanana na wewe, nawe kuishi yaliyo mapenzi ya uwepo wako. Basi pokea pumzisho hili, na raha ya pumzisho hili iwe pamoja na wewe.